Daudi anasema watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama, sitaogopa kwa sababu Bwana yuko pamoja na mimi. Kwa kuna wakati lazima Mungu aruhusu watenda mabaya wakukaribie kula nyama yako. Kivipi? Kuna muda Mungu anaweza akaruhusu watu wabaya wakakaribia kuharibu ndoto zako, wakakaribia kuharibu maono yako, wakakaribia kuharibu hatima yako, wakakaribia kuharibu mifumo yako ya maisha. Na hawa watenda mabaya mara nyingi wanakuwa ni wale watu ambao wanatuinulia vita ya kutukwamisha katika kufikia malengo na makusudi ambayo Mungu ametupa kuyafanya. Mungu ataruhusu kuna muda wakaribie kuonekana kama vile wanaenda kukushinda, alafu katikati ya huo mpambano ndipo watakapojikwaa na kuanguka chini. Ndio maana kama kuna mtenda mabaya au mtu anayekufanyia mabaya, saizi inaonekana kama vile ameshinda hiyo vita ambayo anapambana na wewe, usilie wala usiumie wala usizani Mungu wako ameshindwa. Huo ni mkakati wa Roho Mtakatifu. Muda si mrefu ataanguka na wewe utasimama na ushindi.